Karibu sana AYO TV, na leo AYO TV inakukutanisha na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22 anayefahamika kama Gibson Kawago, ambaye ameweza kufanya vitu vya tofauti vilivyoivutia AYO TV na kusema ikuletee. Ni kijana mdogo ambaye anafanya masuala ya teknolojia haya. Ametengeneza kifaa kidogo ambacho kwa baadaye atakapo improve ana uwezo wa kufanya kikawa kikubwa na kikaweza kufanya makubwa, aidha kwenye masuala ya ajira au kwenye masuala mengineo. Yaani kitakuwa ni kifaa ambacho hakitahitaji mtu, kikaweza kufanya shughuli mbalimbali. Mfano kikabeba kamera na kwenda kushuti sehemu mbalimbali ambazo binadamu huweza afiki, au kifaa hicho kikaja kikatengenezwa kikawa kikubwa kikaweza kufanya biashara, mfano juice kikapeleka sehemu husika ambapo binadamu asifike na kikaweza kwenda kusambaza ile juice pale, labda binadamu akifika pale kazi yake iwe kugawa tu, au kikawa kifaa ambacho hata kikaja kuwa daladala inaweza kutengeneza. Hii hapa ni exclusive interview unaipokea kutoka kwangu Vido Vidox, nikiwa na mwanangu Edwin TZA. Hapa tuko na kijana ambaye ana miaka 22 tu. Mambo vipi?
Poa poa, habari yako?
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Nimefurahishwa na unachokifanya. Historia yako ikoje kuanzia umri wako, elimu yako na subiri, umri sishataja.
Sawa.
Historia yako ikoje kuanzia elimu yako, maisha yako binafsi, unaishije na unaishi na nani na hichi ambacho unakifanya?
Mimi naitwa Gibson Kawago, ni mwenyeji wa Mafinga kule iko wilaya ya Mufindi Iringa, na sasa hivi nasoma DIT Electrical Engineering, na ni mtu ambaye nimekuwa nikipenda technology toka nikiwa primary. Nilikuwa napenda kufungua fungua socket, nagombana na baba na mama. Nilipofika sekondari nikawa napenda kuingia maabara, tukipewa experiment kadhaa mimi nafanya za nje, na nimekuwa ni mtu ambaye napenda kugundua vitu vipya ambavyo nikiona wanafanya wazungu YouTube tunaangalia tu, lakini ni kitu ambacho Tanzania tunaweza kufanya. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya na mpaka sasa niko nafanya kazi na Project Inspire ambako tunaweza kudesign vitu vya aina tofauti kwa teknolojia ambavyo vinaweza kutatua matatizo ya Tanzania wengi, kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho nasomea, kuona ni kitu ambacho naweza kuona, ni kitu ambacho kitasaidia sana Watanzania kwa hii Tanzania ya viwanda.
Okay, sawa. Tukielekea Tanzania ya viwanda ambayo ndo lengo la serikali ya awamu ya 5, hichi unachokifanya target yako ni kuja kuwa nani au kufanya nini zaidi?
Target yangu ni kwanza kuja kuwa na kampuni kubwa sana duniani ambayo imeanzia Tanzania, ambayo itakuwa inatatua matatizo ya watu wengi sana kwa kutumia teknolojia. Teknolojia ni kitu ambacho kikitumia vizuri kinaweza kutatua matatizo makubwa sana na kinaweza kuleta kipato kikubwa sana hapa nchini. Hapa nilichoshika hiki ni robot ambayo inaweza ikafuata maelekezo yale ambayo wewe utaiambia kwa kompyuta. Kwa hiyo naweza nikaiambia nenda mita 100 mbele. Ukifika mita 100 kata kushoto, nenda mita 1.5, simama, zunguka, alafu rudi mita 10 nyuma. Baada ya hapo kata kushoto, zunguka tena, chukua picha, alafu rudi pale nilipokuwa. Inaweza ikafanya kila kitu kama hivyo ninavyoiambia. Kwa hii hapa ninachokifanya haitumii remote kwamba ui control. Unajua unaweza ukafika katika mazingira ambayo ukapoteza mawasiliano remote yako na gari yako, alafu utakuwa umefeli. Kwa hiyo inahitaji mahesabu sana kwamba kabla ya kufanya mission yoyote uwe umesha calculate distance ambayo itaenda, kwamba kama kile kitu kipo mita 10 mbele uangalie kuna vikwazo, kama kuna kikwazo ikifika mita 3 isogee kulia, ikwepe kikwazo, tayari unakuwa umesha calculate, itafuata maelekezo hivyo hivyo. Na hii inachofanya kazi yake inaenda kwa kutumia code. Kwa hiyo code yenyewe naiandika kwa kutumia kompyuta. Natumia hii Arduino code hapa. Kwa mfano kuna hii code ya kwanza inayosema codes for the car to move in reverse direction. Yeah, hii code tumeifanya pale kwenye kampuni ya Project Inspire. Ni kampuni ambayo ina wa inspire watu kupenda vitu vya sayansi. Kwa hiyo imenipa kazi ya kutengeneza hivi vigari ili tuweze kuwafundisha watu waweze kukodi afu waweze kutatua matatizo. Kwa hiyo hiki pia wanaweza wakanunua kama kit ambayo pia inauzwa pale Project Inspire, alafu wakaenda kujifunza nyumbani kwa kutumia maelekezo ambayo nimeandika. Kama hapa inakwambia hii ni kodi ya kuifanya gari iweze kumove reverse. Kwa mtu akisha calculate akajua ikifika pale nataka ikisha rekodi kitu irudi reverse. Kwa hii ndio kodi ambayo itatumika kuirudisha gari reverse. Halafu kuna hii kodi ya kuturn the car left. Kwa hiyo itaisaidia gari kuweza kukata kuelekea upande wa kushoto. Na hii hapa to turn the cars right. Kwa hiyo itasaidia gari kwenda mkono wa kulia. Kwa hiyo kwa kutumia hizi kodi unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho wewe utaamua. Kwa hiyo hii gari inatumia akili sana ya yule ambaye anakitumia kuliko wenyewe. Kwa hiyo ukielekeza vibaya basi itaenda vibaya.
Naweza nikaonyesha mfano. Kwa mfano hapa nimeupload code ya kuifanya gari iweze ku move, kuzunguka. Ngoja ni upload hapa. Ninachokifanya, na toa hii betri kwa sababu nikiiacha umeme utakaoingia kwa USB na umeme wa betri vikikutana vinaunguza hii microprocessor hapa ambayo ni Arduino.
Okay.
Kwa hiyo nimeitoa ili kama hapo unaona haiwaki, nikiunganisha umeme unaotoka kwenye kompyuta tu ndio unaweza ukaingia. Kwa hiyo nachukua huu waya wangu hapa USB, alafu
USB unapachika.
naunganisha hapa.
Ime connect.
Imeshasoma hapa tayari, unaona inasoma. Nachukua kodi yangu ambayo tayari nimekwisha iandika, na copy, halafu nakuja kwenye software yenyewe sasa
Na apply.
na paste hapa. Baada ya kuipaste na compile kuhakikisha kwamba ina makosa, ili kama ina makosa isiweze kuharibu gari au isiweze kwenda tofauti. Naangalia hapa, mstari ukijaa hapa imesha compile. Halafu na upload sasa kwenye gari langu. Kwa hiyo nachukua maelekezo yote ambayo nimeandika hapa, tayari imesha upload. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo nimeandika hapa yameshaingia kwenye hii processor hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa naweza nikaichomoa na hii gari yetu itafuata maelekezo. Kwa maelekezo ambayo nimeweka sasa hivi, nimeweka iweze kuzunguka hapo hapo ilipo. Kwa hiyo naweza nikaipeleka, ikifika pale izunguke, ichukue matukio ambayo yapo pale, alafu irudi. Hapo inahitaji combination ya kodi tofauti. Hapa sasa narudishia hizi betri zangu, nairudishia hapo, unaona tayari imeshawaka, power ipo on, gari iko tayari.
Imewaka. Na hii kitu ni wewe umejifunza shuleni ukaweza kufanya hivi, si ndio?
Hii ni ujanja binafsi tu, kwa sababu kwenye curriculum ya shule kuanzia form 1 mpaka 4, kwa sababu hivi nimeanza kufanya nikiwa form 6. Kuanzia form 1 mpaka 4 hakuna kitu ambacho kinafundisha vitu kama hivyo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa navipenda, afu ujue vijana wengi sana tuna access ya Google, YouTube na nini, tunaangalia tu vitu vingine vingine tofauti vya entertainment, lakini vitu kama hivi ukienda Google, ukienda YouTube ukasoma vizuri unaelewa mpaka hivi. Kwa mpaka hapa ni knowledge tu binafsi nimeifanya.